Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Vitu viwili vya muhimu tu vimetokea leo. Cha kwanza ni kwamba tumefunga ushahidi, manake kutoka jana ilikuwa jana tarehe 8 na leo tarehe 9 tulikuwa tunafanya utetezi, manake anashtakiwa kwa kutoa, yeye na mwenzake wanashtakiwa kwa kutoa kinachoitwa lugha za kuudhi dhidi ya Rais Magufuli. Sasa upande kwa utaratibu wa kisheria wameanza upande wa mashtaka, wakaleta ushahidi wao walivyofunga, na sisi tukaanza kujitetea. Kwa tumejitetea jana na leo, na hukumu itasomwa mnamo tarehe 26 mwezi huu wa pili. Lakini pia wakati huo huo mahakama imemwachia kwa dhamana Sugu, mbunge Sugu, Bwana Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu na mwenzake Emmanuel Masonka kwa dhamana wamejidhamini wenyewe.
Na labda Peter, ni kitu gani kilikuwa kinasababisha Sugu kukosa dhamana kwa kipindi chote hicho tangia amefikishwa mahakamani?
Mahakama ilitoa uamuzi wake kwamba kwa kuwa kesi itasikilizwa kwa, yani mnamo tarehe 19 ambapo uamuzi ulisomwa, reason ya mahakama ilikuwa kwamba kwa kuwa kesi itasikilizwa upesi upesi, basi kwa usalama wao wenyewe, hayo ni maneno ya mahakama sasa na nakariri tu kwamba kwa usalama wao wenyewe wa bwana mbunge Sugu au seme Mbilinyi na mwenzake waendelee kukaa rumande mpaka kesi itakapoamuliwa.